Karibuni sana ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Wilson, lakini najulikana kama Baisa Mundende. Ni mmoja kati ya watu ambao tunafanya harakati nyingi sana za entertainment Tanga. Lakini leo tuko BenBistro kwa sababu BenBistro ni Tanga na Tanga ni BenBistro.
Tanga ni BenBistro yo.
Yeah.
Yes.
Kuna vitu baadhi ambavyo nataka tuzungumzie, ndio maana tumewaita. Niko na wenzangu, niko na meneja, niko na kiongozi Michael, lakini pia niko na Mr. Uba.
Yeah.
Tuna vitu kama vinne ambavyo tumewaita leo tunavitambulisha. Nitazungumzia viwili, alafu meneja pamoja na kiongozi hapa watazungumzia viwili. Tuna swala zima la karaoke competition ambalo ndio kubwa zaidi. Tunajua watu wa Tanga ni watu wa sanaa wa muda mrefu, wamekulia humo, vitu vingi vya entertainment, sanaa zote zimeanzia Tanga. Sasa tumekuja kwenye karaoke competition kuhusiana na swala zima la muziki, na hii ni kwa mara ya kwanza, na sisi BenBistro tunaifanya kwa mara ya kwanza pia, ambapo mshindi wa kwanza atashinda shilingi milioni 1, mshindi wa pili itakuwa ni shilingi 500,000, mshindi wa nne itakuwa ni wa tatu itakuwa ni shilingi 400,000, na mshindi wa nne itakuwa ni shilingi 200,000. Hii programu itaenda ndani ya miezi mitatu kuanzia mwezi wa 10, wa 11 mpaka wa 12, lakini kila Alhamis kuanzia saa 2. Kwa mantikio, mwisho wa mashindano haya itakuwa ni tarehe 21 ya mwezi wa 12. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita, hilo ni kubwa zaidi, tumewaletea kwenu hili mlipeleke kwa watu wa Tanga na wapenzi wa burudani wa Tanga wajue nini ambacho tumewaletea sisi kama BenBistro.
Ben Bistro.
Sijui mmenielewa ndugu zangu. Lakini pia siku ya Jumamosi hii tarehe 21, hizi tarehe 21 tuna kazi nazo nyingi sana. Sijui mnanielewa na mmezisikia kwa makini. Jumamosi hii hapa pia kuna jambo kubwa ambalo tumeshirikiana na ndugu yetu kabisa anaitwa Arbabu MB Entertainment, moja ya promoter mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania, ameshafanya matamasha mengi sana.
Yeah. Mengi, yes, yeah.
Tuna White Party, tunaita Tanga All White Party, inafanyika hapa pia. Pia hii ina washindi watatu. Mshindi wa kwanza ambaye atapendeza zaidi atajinyakulia Hennessy VCOP. Mshindi wa pili pia atachukua Hennessy VS, na mshindi wa tatu atachukua Amarula. Tanga sisi ni watu wa burudani na tunataka Tanga wa enjoy, na ndio maana tumewaita nyinyi waandishi wa habari ili muwafikishie ujumbe watu wa Tanga. Mr. Uba ni moja ya majaji wa karaoke competition ambao sisi tumeiandaa. Atazungumza kidogo.
Ni kidogo kwetu zilikuwa zimepotea na kulikuwa hakuna hamasa kwa watu wanaoimba. Kuna category nyingi, kuna madancers, kuna wapi, lakini BenBistro imeanza na waimbaji wa karaoke. Lakini ikitoka waimbaji wa karaoke watakuja dancers, watakuja wana mitindo. Kuna vitu vingi sana vya kufanya. Kwa naomba wananchi wajitokeze kwa wingi na wasanii ambao wana talent za kuimba wajitokeze kwa wingi ili kuweza kuja kulifanya kwa pamoja hili swala. Hakutokeagi mara kwa mara competition kama hizi. Zikitokea basi tufanye fursa kwetu na tuinue vipaji vyetu vile vile. Kwa hiyo guys, naombeni wapelekeni taarifa, waje kwa wingi, waje kujiunga, tuweze kufanya yale masuala kwa pamoja. Bwana Mundende, mimi naamini sina mengi zaidi.
Sawa, niwaambie kwamba tukiachana na hii karaoke ambayo tunayo nayo muda mrefu, swala la All White Party tunamshusha kwenu Vice President wa WCB anaitwa Rommy Jones RJ the DJ.
RJ the DJ
Mnajua maunyama yake nini anafanya, njoeni mshuhudie. Kiingilio ni rahisi sana. VIP ni shilingi 30,000 ukinunua tiketi kabla, lakini ukija hapa siku ya tukio ni shilingi 50,000.
Tanzania.
Lakini pia kuna shilingi 20,000 ambayo ni regular. Lakini hiyo ni ukija mlangoni. Kuna shilingi 10,000 ambapo utanunua kabla ya tukio.
Yeah, yes.
Kazi ni kwako mwenyewe, unataka nini?
Na tiketi zinapatikana wapi?
Tiketi zinapatikana hapa BenBistro, lakini pia fika pale Arbabu Seafood and More utapata pia ticket.
Yes.
Manager, karibu.
Na asante sana Baisa. Yes.
Kwa majina naitwa Hamisi Hassani, ni meneja wa Benbistro Lounge iliyopo Tanga mjini, kiwanja pekee ambacho kina vibe always. Mimi nasemaga Tanzania nzima, ndio maana tunasema Benbistro ni Tanga na Tanga ni
Yes. Yeah.
Ni Bistro.
Benbistro. Habari zenu ndugu waandishi wa habari, karibuni sana Benbistro. Always tukiwa na jambo letu mnatuunga mkono, mnatusapoti, tunashukuru pia kwa hilo. Lakini tuna mambo manne of course, Baisa ameongea, lakini kubwa tulikuwa na programu yetu ambayo tunaizindua leo. Kama ukiangalia kwenye bana yetu hapa kuna programu mpya ambayo tulikuwa hatuna kwenye zile programu zetu za wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, ambayo nyuma tulikuwa Jumatatu tuko na programu inaitwa TikTok Party, Jumanne tuna Choice Tuesday, Jumatano tulikuwa na programu inaitwa Cook Wednesday, Alhamis ambayo jambo kubwa limekuja, tume update hiyo programu ambayo imeingia karaoke competition.
Kuku Wednesday.
Tuna Karaoke Thursday, Ijumaa tuna Link Up, Jumamosi tuna Balls Saturday, lakini Jumapili tuko na Refresh Sunday. Lakini katika programu zetu ambazo zipo tukasema tu change kidogo, tumeibadili Cook Wednesday, tumeita programu mpya ambayo inaitwa Spenders Wednesday. Hii ni programu mpya kabisa.
Wednesday. Hatari hiyo, hatari hiyo.
Hii ya kinyama sana, itakuwa kubwa mno na itaenda kinoma noma na itakuwa tofauti kidogo na programu ambazo nyingine zipo, kwa sababu hii itakuwa inakuja msanii, itakuwa inakuja guest DJ, itakuwa inakuja celebrate yeyote yule wa Tanzania kuja kuenjoy Benbistro.
Kubwa sana.
Kwa hiyo ni programu ambayo itakuwa tofauti kidogo, kwa sababu kwanza ni ile programu ambayo ya kuspendi. Tukisema Spenders Wednesday ni programu ambayo watu watakuja wataspendi, watu watakuja wataenjoy kitu ambacho kiko Benbistro.
Enjoy, yeah.
Na tukisema Benbistro ni Tanga na Tanga ni Benbistro, kwa sababu ndo kiwanja ambacho chenye vibe Tanga nzima.
Beni Bistro.
Yeah.
Hilo moja. Lakini la pili, ndugu yangu kagusia kwa karaoke competition, karaoke ambayo of course kutakuwa na battle, watu watashindana, watu watachuana, kutakuwa na majaji, lakini pia tumeenda mbali zaidi, zawadi ni kubwa mno, yani mshindi atapata zawadi ambayo imenona kabisa. Kwa mfano mshindi wa kwanza atachukua kitita cha shilingi milioni 1, wa pili 500,000, na watatu 300,000, na wa nne atachukua shilingi 200,000. So naomba wadau wenye vipaji ambao wanatusapoti, wanaisapoti Benbistro, wanaipenda Benbistro, wapenzi wa burudani wote tunawakaribisha Benbistro kwenye karaoke competition.
Mpenzi wa burudani.
Lingine jikoni bana, maoni yalikuwa ni mengi sana. Of course
Yes.
Sekta zangu hizo meneja.
watu
Hizo sekta zangu hizo, eh?
wakasema bana, jikoni bana kuna vitu kama tuna miss hivi, kuna chef tumemiss, tukaona sisi ni kina nani bana, bila nyinyi hatuwezi kubishana na nguvu ya umma, bila nyinyi Benbistro sio chochote.
Hatuwezi kubishana na nguvu ya umma.
Yule chef wetu ambaye tunampenda kabisa amerudi bana, Dickson amerudi.
Tumkaribishe Dickson. Bwana Dickson, karibu bwana.
Nixon, karibu bwana ndugu yangu. Watu wakuone bwana. Sasa kasema tunaongea ongea tu.
Karibu kusalimie.
Asante sana.
Bwana karibu sana bwana D, karibu tena na tena bana, huyu chef wetu kabisa alikuwepo before ile mishaki ya Benbistro ambao watu wanaisifia, ile salad ya unyama kabisa, ile mbuzi, ile supu.
Karibu tena bwana.
Diki amerudi bana. Kwa wale wadau wateja wetu ambao walikuwa wanaomba kabisa bana, tulikuwa tunamhitaji Diki, Diki aje. Nguvu yenu tumeipokea na Dickson amerudi mjengoni.
Sema chochote Diki bwana.
Yupo kuanzia sasa hivi. Karibu sana.
Hebu ambia tu chochote kwanza.
Mimi kwa jina naitwa Dickson Daniel, ni mpishi wa Benbistro. Of course nashukuru sana kupata nafasi hii leo kwa kuja mbele ya waandishi wa habari. Nadhani kitu mlichokuwa mnakihitaji au watu walikuwa wanakihitaji, wapenzi wa burudani watakipata sasa hivi. Supu kama sasa hivi hapa supu ipo tayari, mishikaki ipo tayari. Kwa hiyo nadhani kila kitu kipo tayari na kila kitu kitatoka kwa wakati, kitakuwa katika hali yake ya standard wa pekee. Nadhani kwa Tanga sijajua kama kuna mtu ambaye anaweza akapika mishikaki kama inayopikwa Benbistro.
Hakuna, kiukweli.
Umeua baba. Shukrani baba. Umemaliza.
Kwa hiyo naamini kwamba wanaopenda kula vizuri wakaribie Benbistro.
Kwenye hilo hakuna.
Mishikaki ipo, mbuzi, samaki, makange, changamoto, Abuja, kila kitu kimerudi. Kila kitu kimerudi. Benbistro inazidi kuwa mpya kila unapo.
Tunaelekea mwisho wa mwaka eh?
Ndio.
Of course always BenBistro sisi waga hatupoi hatuboi. Sisi kwetu ni mapati mfululu bana. Si ni kuenjoy, si ni bata. Monday to Monday. Tunaelekea kufunga mwaka, of course tuko mwezi wa 10 huu, tunaenda Novemba, tunakuja Desemba, tunafunga mwaka. Kwa hiyo ni mapati mfululu, yani sisi kwetu bana hatujuagi siku na nini, sisi ni bata. Ukija always BenBistro utaenjoy kuanzia service, kila kitu, yani kila sehemu iko sawa. Lakini kubwa zaidi weekend inaokuja kuna programu mpya ndani pia inakuja hapo ya 6 hours of BenBistro DJ. Hiyo bwana home DJ kuna jambo wanalifanya, yani tuko na ma DJ watatu, na DJ Jaffa, DJ Hans, DJ Best. Lakini Ijumaa na Jumamosi tutakuwa na zile 6 hour ya DJ Jaffa, 6 hour ya DJ Hans na 6 hour ya DJ Best.
DJ Best.
Kwa hiyo ni mpya kabisa ambayo haijawahi kufanyika pia. Kwa hiyo upande wa burudani BenBistro, yani ondoeni shaka kabisa, si ni vibe juu ya vibe.
Najitosheleza juu ya
Ndio maana tunasema we are BenBistro, no BenBistro no vibe. Shake the stress off.
Christoph.
Yes.
kiongozi. Karibu.
Dokta. Kwa jina naitwa Michael Komba, ni kiongozi hapa BenBistro. Karibu sana waandishi wa habari. Wenzangu wameongea yote walioongea, nadhani nitakuwa narudia, lakini mimi ni bezi sana. Yote inaweza kafanyika, lakini pia niwahakikishie usalama utakuwa ni mkubwa sana.
Yeah.
Tunaenda kwenye kipindi cha kufunga mwaka na tunaenda kufungua mwaka. Sasa nadhani kuanzia huu mwezi mpaka kufika Januari, hapa katikati kutakuwa kuna shughuli nyingi sana BenBistro. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba usalama watu watakao kuja ambao wako ndani ya Tanga na nje ya Tanga na nje ya nchi, usalama ni mkubwa sana. Kwa hiyo niwahakikishie kwenye hilo. Tuna watu wa parking, watu watakao kuja na vyombo vya moto wapo wa kutosha. Tuko na watu wa bouncers ambao ni mbavu kwa ajili ya usalama wa ndani na nje. Kwa hiyo nadhani na panya road zote zile vipenyo vyote kutakuwa kuna ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo dawa yao ipo.
Dawa yao ipo.
Nadhani kanuni za ulinzi hatuna huruma juu ya mhalifu.
Inajulikanika.
Kwa hiyo nadhani karibu sana BenBistro.
Maelekezo au sio?
Sawa. Ndugu waandishi habari, wote tumeongea, lakini pia tuko na jaji mwingine ambaye amekaa pembeni kule. Sheria, wewe ni jaji bwana wa karaoke competition, karibu sana.
Jina langu mimi naitwa Ali Sheria. Kikubwa tu ni kwamba hili ni jambo zuri, ni jambo zuri kwa watu wa Tanga, ni jambo zuri kwa watu ambao wenye vipaji. Unajua tuna uhaba sana ya watu ambao wanasapoti vipaji, na ajira sasa hivi zimekuwa chache, vipaji ndio vingi. Kwa hiyo tumeamua kusapoti vipaji, ina maana tumeamua kusapoti serikali kwa sababu tumewapunguzia mzigo ambao wao penginepo umewashinda, kwa sababu vijana wengi wako mtaani hawana shughuli za kufanya na wana vipaji. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni fursa kwa wewe mwenye kipaji ambaye uko nyumbani unajiamini unaweza kufanya, karibu. Hakuna upendeleo wala hakuna mshindi ambaye amepangwa. Kipaji chako ndio kitakachokufanya kuchukua zawadi. Hivyo tu.
Shukrani. Waandishi wa habari, karibuni kama mna lolote ambalo mnaweza kutuuliza, tunawasikiliza nyinyi sasa. Karibuni.
Labda kabla waandishi habari hajauliza maswali bana, tuna mdau wetu mkubwa kabisa wa BenBistro bana. Bila huyu bana mimi sipati mshahara bana. Hebu karibu sana bana.
Naitwa Leon Sambala, ila wengi wananijua kwa jina la Mjerumani na ni mwigizaji wa filamu za Kitanzania na pia mjasiriamali. Kwanza kabisa napenda kutoa pongezi za dhati kwa BenBistro kwa sababu wanaweza sana kusupport vijana. Yaani ni club lakini kuna unyama mwingi yani. Vijana wengi wanajipatia kipato kupitia hapa. Vijana wengi wenye talenti wanajulikana kupitia hapa.
Ni maji, ni maji.
Na ninaamini katika klabu bora Tanga au Tanzania, BenBistro ipo kwa sababu inafanya vitu vikubwa.
Kunywa babangu. Kunywa babangu. Alianza kunywa AK.
Juzi hapa tunadhani mliona alikuja hapa mtu mmoja anaitwa
DJ Albi.
DJ Albi Lava Lava, na Mungu akisaidia atakuja mkali wao Diamond, Mungu akisaidia mwakani.
Lava Lava.
Kwa mambo mengi yanakuja. Karibuni sana.
Kijana hapa ana kilo.
Swali kuulizwa jaji. Karibuni kama mnataka kutuuliza.
Ngoja nikae, naweza kauliza.
Kwa hiyo hamna swali.
Hamna maswali.
Jambo limenyooka.
Jamani, mlaki maswali hata matatu jamani eh.
Tuulizeni chochote jamani. Yes.
Kweli.
Okay, sawa. Sasa karaoke ni mziki ambao unaimba nyimbo ambayo imeimbwa na mtu Aidha unaimba zaidi yake au nyuma yake. Kwa hiyo unaimba nyimbo ambazo tayari zimeshatengenezwa na watu, haijalishi ni mziki wa ni copy, lakini ni ya live au ni beat, ni wewe unataka kwa kuimba kwa style gani.
Una copy. Ni copy.